Karibu kwenye Zulia Jekundu la VOA. Jina langu Harrison Kamau, ni kukaribisha usafiri nami tukiwa tunajifahamisha kuhusu stori kali kali za macelebrity, fasheni, movie, mziki, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Na hizi ni zilizotamba wiki hii. Basi andamana nami kwa dakika 15 za burudani. Basi katika yale yaliyojitokeza wiki hii ni kwamba huenda kukawa na Superman mpya kabisa ambaye pengine umaarufu wake utakuwa umetokana na kushiriki kwenye movie ya Black Panther. Namzungumzia Michael B. Jordan ambaye anaripotiwa kufanya mashauriano na kampuni ya Warner Brothers kumshawishi kuhama kutoka ulimwengu wa movie kama za Marvel ya Black Panther na kujitosa katika movie kama DC Universe ya Man of Steel. Inasadikiwa kuwa ni kibarua kigumu, ingawa movie yenyewe itachukua miaka kadhaa kabla ya kutolewa. Black Panther ilimuonyesha Chadwick Boseman kama mtu anayeweza kucheza nafasi ya superhero, lakini kwenye movie yake mpya 21 Bridges, Boseman anacheza nafasi ya jasusi anayesimamia haki. Wakati wa uzinduzi wa filamu hiyo kwenye Zulia Jekundu, walioshiriki walichagua wanaowapenda na wenzao ambao wanawapenda zaidi ya wengine, ambapo mfalme wa Wakanda pia anachanganyikiwa sana kumchagua ni nani. Ona anavyosema Boseman.
Bruce Willis,
Bruce Willis kama mjuavyo ni mwigizaji filamu matata kwelikweli, sawa na walivyo De Niro na Denzel. Ni vigumu kwangu kuchagua kwa kuwa nawapenda wote.
Mcheza filamu mwenzake Morocco Omari anaonekana kukubaliana na Boseman kuhusu umahiri wa Bruce Willis, huku akiwataja mastaa wengine kadhaa waliokuwa bora kama yeye.
Bruce Lee.
Bruce Lee yeye ni mwenye ujuzi wa kucheza karate. Bruce Lee ni hodari sana. Bruce Willis sio mchezo pia. Wote wawili wanachangamsha sana. The Rock pia ni hodari.
Mwanadada mwongozaji filamu mchanga Melina Matsoukas anaonekana kupata mafanikio katika fani yake, haswa pale alipoaminika na Beyonce kiasi cha kupewa jukumu la kuongoza movie nyingine mpya kabisa ya Queen and Slim baada ya ile iliyofanikiwa ya kwanza kabisa ya Formation. Hebu tazama taarifa hii.
Mwongozaji wa movie ya Queen and Slim, Melina Matsoukas, alianza uongozaji kwa kuongoza video ya Beyonce.
I'm challenged as a black woman.
Ninashukuru sana kwa kunipa fursa ambapo hakuna aliyeniamini. Nilikuwa nimehitimu kutoka chuoni na nilikuwa nimetengeneza video kadhaa. Beyonce anapenda kutoa fursa kwa wasanii wanaochipukia, na kwa hivyo basi tulishirikiana wakati nikiwa bila ya uzoefu mkubwa. Kuanzia hapo tumeshirikiana na kujenga urafiki na imani imeendelea kudumu.
Yeah, just being black in the Western society. I think a lot of people can identify.
Ni lile swala la kuwa mtu mweusi kwenye jamii ya wazungu. Watu wengi wanafahamu ninachokisema. Ni jambo la kawaida sana, limeshanitokea.
I always feel a sense of trauma.
Mimi hupatwa na wasiwasi fulani kila ninaposimamishwa na polisi, kutokana na historia kati ya wazungu na watu weusi, pamoja niliyaona kwenye televisheni tangu nikiwa mdogo. Kwangu mimi kusimamishwa na polisi nikiwa mtu mweusi kunatisha sana. Sijawahi kupatwa na hatia ya mwendokasi au kutumia kilevi ninapoendesha gari.
Filamu zinazoelezea hadithi za utumwa zimekuwa sehemu ya Hollywood tangu tasnia ya filamu ilipobuniwa. Hata hivyo, ni hadithi chache tu zinazosimulia mtazamo wa watumwa hao. Hebu tazama taarifa hii kuhusiana na filamu mpya kabisa ya Harriet.
Waliowasaidia wenzao inajulikana kama Underground Railroad. Harriet airudi kwenye shamba hilo la wakimbizi mara 13 kuwaokoa wenzake. Filamu Kasi Lemmons anasema kuwa wakati umewadia kwa Hollywood kusimulia hadithi ya Tubman.
A woman who is this brave and this strong and this single-minded and this
Ni mwanamke jasiri, mwenye nguvu, mwenye mawazo binafsi na ushujaa wa aina yake. Ni wakati mzuri kusherekea mashujaa wa Marekani na unaharakati na msimamo wao.
Filamu nyingi za karibuni kuhusu utumwa ni pamoja na filamu ya 12 Years a Slave ya Steve McQueen na The Birth of a Nation ya Nate Parker. Enzi hizi za vuguvugu la Me Too, Harriet ndio filamu ya kwanza inayoangazia shujaa wa kike ambaye ni mtumwa kwenye nafasi inayochezwa na Cynthia Erivo.
You see Harriet as a woman, not just as a superhero.
Unajua, Harriet sio tu shujaa, bali pia ni mwanamke.
And because you get to see her as a woman, her being a superhero is all the more important because of the things that she had to go through.
Ni muhimu kwake kuwa superhero kwenye filamu kwa kuwa inaangazia mambo anayopitia kama mwanamke na pia kama binadamu.
Filamu hiyo imepokea sifa kutokana na kuonyesha Harriet akiwa mwanamke kijana mwenye uwezo. Hata hivyo, kuna baadhi ya wakosoaji, hasa kupitia Twitter kwenye #NotMyHarriet, wanaolalamikia nafasi ya Harriet kuchezwa na Erivo ambaye ni Mwingereza mwenye asili ya Kinigeria, ikionekana kama ingefaa zaidi kuchezwa na Marekani mweusi. Wakosoaji pia wanasema kuwa filamu hiyo inaangazia mtu wa kufikirika ambaye ni mwindaji mweusi pamoja na wazungu ambao wanaonekana wakimwokoa Harriet wakati akiwa barabarani. Profesa wa mawasiliano kwenye chuo kikuu cha George Mason, Richard T. Craig, anasema kuwa watazamaji huwa makini sana kwa maneno kama the white savior au mwokozi mweupe kwenye filamu.
It's just part of the developing nature of telling these stories, especially sensitive stories
Ni sehemu ya namna tunavyosimulia hadithi hizi, hasa ikizingatiwa kwamba kuna kipindi cha historia ambacho Marekani
that are historical and about a time in American history that America's not proud of.
Ghana imeadhimisha kwa njia ya kipekee miaka 400 ambapo watumwa wa kwanza walipowasili Marekani, ikiwa sehemu ya maadhimisho hayo yanayokumbuka vizazi vya waliorejea tena nchini humo. Taifa hilo limetoa raia ama uraia kwa watu 126 ambao walirejea nchini humo. Basi wakati wa sherehe hizo zilizofanyika Novemba 27, raia hao wapya walionekana wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni ya Ghana, huku wakipeperusha tu vibendera twa taifa ama vibendera vya taifa hilo. Rais Nana Akufo-Addo hakuchelewa kuwakumbusha kwamba wanalo jukumu la kudumisha heshima kwa taifa hilo ambalo hadhi yake imepanda kote ulimwenguni. Mwanamuziki maarufu kutoka Angola, Puto Prata, hivi karibuni alitembea hapa mjini Washington DC ambapo alizungumzia mtindo wake wa kudoro wakati wa mahojiano na Mayra Fernandez wa VOA. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Msanii raia wa Angola Puto Prata ni maarufu sana kwa nyimbo zake kama vile Girwa, Zwata Zwata na hivi karibuni katika filamu ya Wakanda. Je, hili limetokeaje katika maisha yake? Anasema alikuwa akiimba nyimbo za mtindo wa rap, lakini mzee mmoja alimweleza kuwa unaweza kufanya vizuri zaidi ya hivi.
Tínhamos um mais velho no bairro e dizia, pá, tu tens uma capacidade muito forte.
Tulikuwa na mzee katika eneo letu ambaye alikuwa amezoea kuniambia, una kipaji kikubwa.
Em vez de estás a ofender e não sei o quê.
Badala ya kutumia maneno yenye hisia za kichokozi, jaribu kuandika nyimbo kuhusu jirani huu na kile ambacho unakumbana nacho katika maisha yako ya kila siku.
Epá, tenta escrever músicas, fala do bairro, que pessoas convivem, o nosso cotidiano e tal.
Kwanza haikuwa kazi rahisi mpaka milango ilipofunguliwa baada ya kuimba kwa kushirikiana na msanii mwanamke wa Kuduro.
Quando comecei a fazer as minhas músicas não faziam sucesso.
Nilipoanza kuandika nyimbo zangu sikuwa na mafanikio.
E aí, olha, surgiu a dupla Puto Prata.
Nilijaribu kushirikiana na Noite Dia, mwimbaji mwanamke, na hapo ndio tukawa tunashirikiana Puto Prata na Noite Dia, tukawa kitu kimoja, na hivyo ndivyo ilivyotokea sisi.
Foi assim, eu entrei no Kuduro mesmo. Olha, o Kuduro para mim é dança, é
Kuduro ni mtindo mpya ulibuniwa huko Luanda katikati ya miaka 90, unabeba ujumbe na unaonyesha maisha ya kila siku ya mji mkuu wa Angola kwa kuwa na midundo ya mijini. Moja ya nyimbo za karibuni za Puto Prata zimechochewa na movie mahsusi na iliyobeba ujumbe usio wa kawaida.
Wakanda, eu estava em casa, Black Panther.
Nilikuwa nyumbani kwangu naangalia movie ya Black Panther. Nikasema kwanza ni movie ya watu weusi, ina nguvu, ina action, hadithi yake ni nzuri.
Uau, o primeiro filme de Black, muito forte, ação, uma história linda.
Natumia nyimbo zangu kuhamasisha watu. Dhana ya Wakanda niliyotumia katika nyimbo hii ni kuwatia watu nguvu ili waweze kujihisi wako vizuri na azma mpya, nguvu ya kuamka na kusonga mbele.
Uso muito as minhas músicas para motivar pessoas, mas o conceito do Wakanda mesmo que eu usei ali, mas para dar forças às pessoas, para...
Tuna migogoro mingi nchini Angola, tuna matatizo, lakini lazima tusonge mbele.
Waimbaji wengi wa Angola wana mahusiano na chama tawala. Puto Prata ni tofauti na hao. Kuna mambo mazito yaliyomtokea katika maisha yake.
Há 18, 19 anos atrás, era um puto do Rangel, só queria comer,
Kiasi cha miaka 18 hadi 19 iliyopita nilikuwa mtoto kutoka sehemu maskini sana mjini Luanda, ambapo nilitaka kujilisha mwenyewe.
porque eu sustentei a minha família toda.
Niliisaidia familia yangu nzima.
Para terem noção, eu desmaiava na escola por causa de fome.
Kwa hiyo unaweza kufikiria mwenyewe nilizimia mara ngapi nikiwa shule kwa sababu nilikuwa na njaa.
E a música veio nos tirar da miséria.
Ni muziki ndio uliotuokoa, kuondokana na njaa na pia umaskini. Nilipoanza kuimba na kufanikiwa, lengo lilikuwa ni kuisaidia familia yangu.
Quando eu comecei a cantar, fazer sucesso, era mesmo para sustentar
Tangu alipoanza muziki miaka 18 iliyopita hajawahi kuacha.
ser um guerreiro, ser um batalhador. O que o Kuduro me ensinou na vida, nunca mesmo desistir, porque não é fácil.
Puto Prata ameahidi kuzindua albamu yake mpya Machi mwaka 2020 akiwa anatimiza umri wa miaka 34.
Fikapo kwenye masuala ya ubaguzi na utandawazi, basi dada mmoja ambaye pia ni mcheza filamu ametokea na kuzungumzia wazi wazi baada ya kuondolewa kama mmoja wa majaji kwenye mashindano ya America Got Talent. Gabrielle Union ambaye ni jaji kwenye kipindi hicho kinachorushwa kupitia televisheni ya NBC amefichua waziwazi kuhusu ubaguzi wa rangi pamoja na matamshi yenye kukera wakati wa kipindi hicho, akitoa mfano wa siku alipoambiwa kwamba nywele yake ni nyeusi kupita kiasi. Union pamoja na jaji mwenzake Julianne Hough hawakusaini upya kandarasi zao msimu huu, huku macelebrity kadhaa wakimuunga mkono wakiwemo Lin Manuel Miranda, Ariana Grande, Ellen Pompeo, Jameela Jamil na Yara Shahidi. Ellen Pompeo kwa mfano alitumia ujumbe kwa Twitter akisema kuwa nawazungumzia hasa wanawake wa kizungu na sijui kama mnanielewa, uchungu unaotokana na ubaguzi, lakini kwa lolote lile, simameni imara kuwatetea wanawake wenzenu. Shirika la NBC kwa upande wake limetoa taarifa likisema kuwa litaendelea kuhakikisha mazingira mema na yenye haki kwa wafanyakazi wake wakati likiendelea kuchunguza madai ya Gabrielle. Basi leo tunamaliza show yetu kwa kionjo cha filamu iliyopigiwa upatu sana kuwa mojawapo ya mambo mazito ya kutazamia mwaka ujao. Trailer ya kwanza ya movie ya James Bond ya No Time to Die imezinduliwa ambapo Daniel Craig anarejea tena kwenye movie hiyo ambayo ni ya 25 ya James Bond. Hakika ni movie ya kutazamia kwa matumaini makubwa mwaka wa 2020.
Why would I betray you?
We all have our secrets. You just didn't get to yours yet.
Asanti sana kwa kuwa nami kwenye muda wote wakati wa Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wakati poa kabisa popote ulipo. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.